Naivasha kupitia kuwekwa kwa kiwanda cha kuwalisha ng'ombe kumeimarisha hii leo baada ya shirika la kitaifa kuzindua mahala pa kuwalisha ng'ombe katika dimbwi la Oserian. Shirika la Pakistan Maxim Agri pamoja na shirika la Tulex limeandikisha hii leo mkataba wa makubaliano wa kuzindua pahala pa kuwalisha ng'ombe hao. Mkataba huo uliandikwa na meneja wa shirika la Maxim pamoja na mkurugenzi wa fedha Tom Ndikwe. Aidha, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ambaye alishuhudia kutiwa saini katika hafla hiyo amesema kuwa kaunti ya Nakuru imebahatika kufuatia mashirika hayo kuzindua huduma hiyo ambayo itasaidia pakubwa pia kuleta nafasi za moja kwa moja za ajira kwa watu 160.
Just to come up and An 11-year-old company. It's a joint venture between a Dutch and a Dubai group, and we have been operational in Pakistan for the last 11 years now. And very briefly, when I came here in September last year, my only goal, my only job here was to find land. And literally in just 2 weeks, I realized that's not an easy task. I was coming to this part of the town every week, Monday, Wednesday, and Friday.
We therefore thought that we need to come up with industries, we need to come up with residential areas, we need to provide a commercial center, we need to provide schools and hospitals so that we are all self-containing in everything else. We can't forget that we still have our flowers to continue.
One, they are venturing into an area that is of utmost necessity in the country. The area of animal feeds and genetics, as we all know, is an area that as a country we have to address very seriously. We want to increase productivity, we want to increase returns on our farmers, and we want to ensure that we uplift the lives of the people down there.